Inasababisha we Christians tunapoteza majibu yetu, tunajiona we are too spiritually, lakini kuna tamaduni zimetuhold. Mungu angekuwa anazoeleka, asingekuwa anaitwa Mungu. Leo nataka nizungumze juu ya a life of a believer, maisha ya mwamini. Naomba nisomee Zaburi 18 mstari wa 35.
Nawe umenipa ngao ya wokovu wako, mkono wako wa kuume umenitegemeza, na unyenyekevu wako umenikuza.
Our focus, ibada. That's our focus. Wakati nakuwa katika ufahamu wa kutafuta uso wa Mungu, nilifocus with prayers. Na ukifocus kwenye maombi, hakuna kitu ambacho unakuwa unakicelebrate, unakisherehekea kama response ya Mungu. When you post something kwenye social networks au kwenye status, hakuna kitu ambacho utafocus nacho sana kama comment, kwamba hiki ambacho nimekipost kinasemaje. Sasa when you post, make sure kuna hidden comment, kuna comment ambazo hazionekaniki na kuna zile comment ambazo zinaonekana. When you are traveling, maybe you are going to Moshi, alafu the moment umefika airport unaji Snapchat, alafu unatuma kwenye status, unatuma Instagram au unatuma kwenye group, "I need your prayers." I'm telling you, kuna comment ambazo watu wanakuandikia pale "bon voyage", sio eh? Lakini I'm telling you, umecreate a prayer point katika ulimwengu wa roho. Sababu kama there is an enemy katika ulimwengu wa roho, kama kuna adui ambaye anakufanyia monitoring, ana make sure anatangulia Moshi kabla hujafika. Ana make sure anakutengenezea connection ya transport. Kwa hiyo kama plan yake ni aweze kuterminate your life, aweze kuharibu maisha yako through an accident, kupitia njia ya ajali, atahakikisha ana set plan and arrangement. Kuna kitu kinaitwa device system, plan and arrangement, mpango na taratibu, sio? Kwa anahakikisha anatengeneza exactly. Why? Okay, tubaki kwenye picha, mfano huu wa picha. Kuna watu tunawaita ni photogenic, sio? Wanaitwa photo nini? Yaani hata ile tabasamu halilazimishwi. Yaani wengine utakuta kwamba they are well, I want to show you something. The way wanavyo respond kwenye kamera, yaani wanaiheshimu ile kamera. Kwa nini wanaiheshimu kamera? Kwa sababu if they want, wasipo submit kwenye ile kamera kwa kuweka pause, maana yake picha itakayotoka haitakuwa nzuri. Kwa kama picha ambayo itatoka haitakuwa nzuri, maana yake respond ya watu physically, si ya kiroho, physical respond ya watu wanaoangalia haitakuwa nzuri. Kwa ili picha iweze kupatikanika vizuri, maana yake ni lazima ubehave sawa sawa na kamera inavyotaka. Praise the Lord. One day I was praying for one person, alikuwa na tabia kabla hajala chakula anapost. But the problem of her, haposti akiwa chochoroni, anaposti akiwa sehemu za sasa. The moment anakula akala vibaya mwiba, it was a big disaster. Wakati tunamwombea nini kika respond, akasema alitupa information before. Then maybe kwako is very normal thing, ni kitu cha normal, lakini nataka ukielewe in very different way. Wakasema amesubmit information ye mwenyewe kwa utayari wake. Hakuna kitu ambacho kina different interpretation, kina tafsiri tofauti kama taarifa. Taarifa ina tafsiri tofauti sana, sababu taarifa is exchanging of words, ni mabadilishano ya nini? Ya maneno. Nimetumia very normal example ili uweze kuelewa. Chochote ambacho nakiheshimu, tafsiri yake ndani yake kuna unyenyekevu. Unyenyekevu ambao leo tutauzungumza hapa ndio tafsiri sahihi ya ibada, sababu katika ibada kuna muonekano ambao lazima uwepo kwako, kama vile picha. Unapokuwa unapiga picha, kuna muonekano ambao unataka watakao respond Kwa kucomment waweze kuona. Hakuna anayepiga picha akitaka watu watafsiri tofauti na anavyotaka. The very few. Kwa hiyo unyenyekevu katika eneo la ibada ni ule muonekano ambao hautengenezwi na nje, unatengenezwa ndani. Unyenyekevu ni hali ya kuheshimu, ni hali ya kukubaliana. Biblia inasema wawili wataenda vipi pasipo kupatana? Hakuna agreement, hakuna makubaliano ambayo they are very hard kama unyenyekevu. Unyenyekevu ni hali ya kujishusha. Unyenyekevu ni heshima. Daudi anaposema kwa unyenyekevu umenikuza, anazungumzia eneo la ibada, kwamba mimi Daudi, ikiwa kuna kitu ambacho kimenikuza, sio information ambazo nilikuwa nazo wakati nikiwa porini na uadubu na simba, ila ni zile information, zile taarifa ambazo kila siku Mungu ananipa tafsiri yake. Daudi anaposema na kwa unyenyekevu wako umenikuza, anazungumzia a heart of worship, moyo wa ibada. Daudi anazungumzia moyo wa ibada, moyo ambao ndani yake una unyenyekevu. Maana yake moyo ambao ndani unahangaika kwa ajili ya nini? Heshima. Kwa ajili ya nini? Kujishusha. Let me tell you something. When you approach me, I know huyu ni unyenyekevu ambao umetengenezwa na fear of the Lord inside. Kwamba huyu unyenyekevu wake ni kwa sababu kuna hofu ya Mungu within, ndani. Na kuna mtu unyenyekevu wake najua huu unyenyekevu wake within a very short time. That's why mtu namna hiyo ukimgusa anakuambia nitakuvunjia heshima wewe. Nitakuvunjia. Sasa kwa nini akuvunjia heshima nao? Kama before alikuwa ananyenyekea, why now akuvunjie heshima? Are you understanding me? Kwa hiyo unyenyekevu is the character. Unyenyekevu is the only character inayo attracts supernatural blessing. I'm telling you, if you are not humble before the Lord, ukiwa wewe hauna unyenyekevu mbele za uso wa Mungu, unafukuza baraka zako. I'm telling you, if you are not humble, there is a time Mungu ata show response katika uhitaji wako, not because of you, because kwa sababu ya mtumishi wake. Talk to your neighbor, ongea na jirani yako. Even nikikwambia talk to your neighbor, ukarespond that the humbleness. You know, the heart of humbleness, moyo unyenyekevu is among of the measurement ya supernatural blessing. Humbleness is a character. I have been in church for so long. I've been kwenye prayer groups for so long. Nishafukuzwa kwenye vikundi vya maombi vingi. Yaani I know. There is thin line, kuna mstari mwembamba sana kati ya humbleness na kiburi. And the bad thing about the society, society inawapa sana alama nyingi watu ambao they are so quiet. Wanasema watu wa kimya, I'm telling you, they are good. Lakini kuna mstari mwembamba kati ya ukimya na kiburi. Hii somo litasababisha ucorrect some errors ili uweze kumove forward. Usahihishe baadhi ya makosa ili uweze kwenda mbele. Kuna mstari mwembamba kati ya kiburi na nini? Na unyenyekevu. Listen to me. Kuna character unyenyekevu ambayo huku nje watu wanaweza wakashindwa kuiperceive, wakashindwa kuitambua vizuri, kuiona vizuri, lakini Mungu aonaye sirini, kuna level ya hofu ya Mungu ikikaa ndani ya mtu, Mungu anaona kabisa he is humble. Is humble. Is humble. Biblia inasema kwa unyenyekevu, maana yake kwa ibada umenikuza. Kwa nini? Kwa ibada umenikuza. When a man of God akija kuminister, kitu cha kwanza ambacho kitamsaidia kuminister is a fear. Fear of the Lord. Hofu ya Mungu. Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Maana yake ile hofu ya Mungu inampa maarifa. Kwa yale maarifa ili aweze kuwa very powerful, kwamba anapokuja kufundisha Anapokuja kuhubiri, anapotamka kitu, ili aweze kuwa na nguvu, lazima yazaliwe na kitu kinachoitwa unyenyekevu before the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Kwa hiyo kama a man of God ana download materials from heaven kwa njia ya kumcha Bwana, kwa njia ya unyenyekevu, ina maana moyo wa ibada ndio moyo ambao unatengeneza link, unatengeneza uhusiano between a person and God and not prayer. You know the problem, Mungu asiporespond kwenye mahitaji yako unapata confusion, unaona kama Mungu amekusahau. Ni kwa sababu uhusiano wako haupo kwenye ibada, uhusiano wako upo kwenye maombi. Maombi ni communication. When you pray, unapoomba kuna vitu vitatu. Unapoomba you uplift God. Unapoomba unamuinua nani? Lakini prayer inakupa confidence. Prayer inakupa confidence. Prayer inakupa ujasiri. Lakini prayer inashughulika with the devil. Angalia trick ilipo. Maombi yanamuinua nani? Yanamuinua nani? Mungu. Cha pili, maombi yanafanya nini? Yanakupa ujasiri, sio? Cha tatu, yanamuondoa nani? Shetani. Yanamuondoa nani? Shetani. Lakini hii confidence, ujasiri wako, ili uweze kuwa stable, uweze kuwa imara, ni lazima uwe na unyenyekevu before the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uwe na ujasiri, I mean, lazima uwe na unyenyekevu mbele za nani? Za Mungu. Lakini ili uweze kumuinua Mungu through prayer, maana yake ni lazima uwe na moyo wa ibada. Prayer, it's like you have raw materials. Alafu you don't have any understand. Yani una raw material ni rasilimali, eh? Jamani, kwa tumesahau zile point za historia. Cheap labor, raw material. I want to teach you something today in the mighty name of Jesus Christ. Prayer, una raw materials. Sawa, una nini? Una nini? Lakini kama hauna maarifa ya hii pamba ili ilete nguo iliyo bora, inatakiwa ichanganywe na chemical zipi, inatakiwa ifanywe nini, hauwezi ukaleta kilicho bora. Ndio maana maandiko yanasema kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Maarifa ya kwamba how can I pray if I need money? Haya maarifa hayaletwi na prayer, haya maarifa hayaletwi na maombi, haya maarifa yanaletwa na kumcha Bwana, yanaletwa na ibada. Kuna kitu nataka unielewe. Kuna kitu nataka unielewe in the mighty name of Jesus Christ. You are kwenye haya maisha ya kudumu ya kumtumikia Mungu, kutana na watu. If you are a man of God, jifunze kutofautisha a person who need prayer and a person who have the heart of worship. Na ukitaka kujua tofauti ya mwenye moyo wa kumcha Mungu na mwenye moyo wa maombi zaidi, ni the way anavyo behave, ni namna anavyo tabia yake. Mungu anaporespondi kwa haraka au Mungu anapochelewa kurespond. Unataka kujua huyu mtu yuko kwenye engo ipi? Ni pale Mungu anapojibu kwa haraka au pale Mungu anapochelewa kujibu. You cannot convince me easily, no, kwamba Mungu ana focus only with prayer. Leo una raw material, leo una raw material kwa ajili ya kutengeneza mbolea. Kama hauna ufahamu, mbolea utaitengenezaje? Leo I have the name of Jesus. Nikija hapa kama sina a good understand on how I can cast out poverty spirit, nothing will happen. Napokuja hapa na kusema evil spirit go, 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 poverty, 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 poverty. Let me tell you something. Usifikiri tunaposema poverty go, Poverty inaondoka kwa sababu nimesema poverty go. There is a secret process. Kuna mchakato wa siri ambao unaletwa na kumcha Bwana, ambaye anatengeneza a point of need, anatengeneza maarifa. Haya maarifa yanapokuja kwenye eneo linaloitwa prayer, maana yake napokuwa na tamka kitu na muuplift Mungu, lakini napata ujasiri concerning that case. Lakini cha tatu, devil go, shetani anaondoka. Knowledge, maarifa yanazalishwa na ibada. You know, there's a time nilikuwa na dictionary, notebook, naandika prayer point, alafu na sana shika, nasema uko wapi Bwana? Mbona ndege alfajiri wanapiga kelele na unaonesha ni wapi waende wakale mana? Na mimi ni mtumishi wako, na mimi ni mtoto wako. Mwaka wa 9 uwe Bwana, naazimisha azimio la Arusha. Mwaka wa 9 Baba, suti zinapauka. Mwaka huu Baba nikumbuke. Here I am Lord. Hapo nalia paka kamasi nafuta. Hapo nalia naomboleza. Hapo nalia nafanyaje? Naomboleza. When my family ikitaka kuniassist nawaambia no, I want to see my God. No, I want to see my God. Kuna mwaka kama hivi ilivyo December, I won't forget in my life. I won't forget. Ha. Mungu alinibadilishia. When I was talking to God, kwa ufahamu ule niliokuwa nao, alinibadilishia focus, alinibadilishia ndani ya yale masaa 4.5, alinibadilishia namna ya kutengeneza a point of need. I won't forget that day. Nika stop kuwa na prayer point nyingi, nikawa na focus. Akanifundisha on how kugawanya mwaka katika misimu na kutambua ya kwamba katika msimu wa mwaka kuna miezi 12. Je, misimu yangu ya yeye kunijilia ni ipi? Kwa sababu when you read the Bible very careful, utagundua kwenye Biblia ni kuna Passover and harvesting. Kwa Biblia, kwenye misimu Mungu aliyotengeneza ni Passover, ni Pasaka na mavuno. Read your Bible. Read your Bible. That day nimemaliza, nilikwenda kuhubiri Bunjuei, mkesha wa New Year, mpaka nilichelewa kwa sababu the power of God was too heavy. Was too heavy. Was too heavy. Kwa hiyo from that moment akaanza kunifundisha ibada ni nini na unyenyekevu ni nini. Nimekwambia kuna mstari mwembamba sana kati ya kiburi na unyenyekevu. Biblia inasemaje? Mungu wapinga wenye kiburi. Maana yake Mungu anachokiangalia all the time, humble, unyenyekevu. On how you bow down before the Lord. Namna gani unanyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Daudi anasema kwa unyenyekevu wako umenikuza. Kuna tofauti ya anayekuzwa na maombi na kuna tofauti ya anayekuzwa na ibada. Talk to your neighbor. You know, ukiwa na moyo wa ibada, when a man of God akishika mkono wako namna hii, exactly, you know there's something. Exactly, you know there's something. Kwa nini? When a man of God touch you, anasema kwa unyenyekevu wako umenikuza. You know, ukiwa ni mtu wa maombi, always even in the church, utakuwa na focus at all time. Pastor anakuja. Let me tell you something. A person who have the heart of worship. Sawa, eh? The moment, nani na mifano sio? Natoka paka nje kabisa. Sawa, eh? The moment I come, the moment napoingia hivi, the person who's connected, anayejua nipo kanisani for what? The moment mimi napoingia hivi, remind you, the moment napoingia hivi, kuna angels, malaika ambao wana concern na ibada ya leo, lakini there is a grace upon my life, there is a mantle upon my life, there is anointing upon my life.
Kwa napoingia hivi, the person who is connected na moyo wa ibada, napoingia hivi kuna kitu lazima asense, kuna kitu lazima akihisi ya kwamba kuna kitu kimechange kwenye atmosphere. Kuna kitu lazima mtu asense ya kwamba atmosphere imefanyaje? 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 Kwa nini lazima usense atmosphere imebadilika? Kwa sababu your heart, moyo wako hauja focus with prayers. Moyo wako umefocus na kujishusha before the Lord. Are we in agreement? Let me show something. Mwanamke alitokwa na damu kwa miaka 12. Yule mwanamke hakuponywa na maombi. Aliponywa na heart of worship, na moyo wa ibada. That's why, let me tell you something. When I teach, kama mimi ambaye napenda kutembea, nikija close to you, ukiwa umefocus na prayer, you won't sense anything. You will feel kwamba ni Pastor John anapenda sana kutembea. Kwa hiyo that the nature ni asili yake kufanya kutembea. Kwa hiyo nitakuja nitakaa hapa nitafundisha, you won't sense anything. Lakini kama una moyo wa ibada, utasema my spirit, vuta. Kwa hiyo paka naondoka, kuna kitu umevuta. You know, ulimwengu wa roho is all about calculations. Mza jirani yako, unapiga kama hesabu ya kiroho. Eh? Hallelujah. Huo mstari uanzie mwanzoni hapo.
Nawe umenipa ngao ya wokovu wako.
Nawe umenipa ngao ya wokovu. Nawe umenipa nini? Maana yake wokovu it's like this. Hii towel napoizuia hivi, inaposhindwa kuizuia maana yake sijaiokoa. Lakini nikiizuia hivi maana yake nimefanyaje? Nimeokoa. Salvation ni Mungu anakuokoa. Lakini salvation haimaanishi una guarantee ya kuwa close to God. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mpaka hapo? Ndio maana kuna saa ukitumia kwamba ukitumia matatizo yako, reference matatizo yako na miaka uliokaa kwenye wokovu hauwezi kupata majibu. Yaani utumie miaka yako uliokaa kwenye wokovu, alafu anakuja mtu mwingine anakutana na some teachings, ana work out kwenye hizo teachings, ana take a step of faith, anaanza kubelieve, anaanza kuwa na moyo wa ibada, anaanza kuelewa ya kwamba katika masaa 24 ya kwamba siku inaanza saa 6 dakika 1, ya kwamba pale Biblia na count that is night hour, kwamba katika night hour kuna uharibifu unafanyika na kuna mema anapitishwa, lakini conclusion saa 9:30 mapambazuko. So there when I wake up saa 9:30, kama kuna uharibifu wote uliofanyika hapa, I can take it out. Kwa hiyo mtu anapata knowledge, anapata knowledge, anajua kabisa wacha nitafute ni eneo gani kwangu la ibada lenye nguvu. Anaelewa katika eneo langu kwenye ibada lenye nguvu labda ni eneo la sadaka. Kwa ana focus na kile kipengele, anaanza kuwa mcha Mungu, mchaji. Wakati unahangaika kumjudge kwa appearance yake, kwa nywele zake anazosuka, wewe unahangaika kumjudge kwa appearance ya nje, mwenzako spiritually ana grow. Praise the Lord. What's matter not about kinacho matter. Let me tell you something. Nyani mzee ana experience ya kukwepa nini? Mishale mingi. Anasema ngao kwamba wokovu unakupa kinga, lakini kinga yako ya mwili isipopambana na magonjwa, kinga yako haiwezi kuwa strong.
Kinga yako ya mwili isipopambana na changamoto za magonjwa, mwili hauwezi kuwa nini? Imara. Kwa hiyo Mungu anapokupa ngao ya wokovu, maana yake anakupitisha kwenye different schools, classes, kwa madarasa tofauti tofauti. Maana katika haya madarasa ni kipimo chake yeye cha uchaji, lakini ni kipimo cha kukuongezea wewe ulinzi. Are we in agreement? Are we in agreement? Are we in agreement? Are we in agreement? Endelea hapo.
Mkono wako wa kuume umenitegemeza,
Anasema mkono wako wa kuume umenitegemeza. Maana yake anazungumza about the power of life. Anazungumza juu ya spirit of life, juu ya roho ya uhai. Endelea.
na unyenyekevu wako umenikuza.
Maana yake moyo wa ibada unazalisha protection, ngao, lakini moyo wa ibada unazalisha. Utakuta hawa vita yao ipo kwenye kumwinulia Mungu ibada. Nitaweka tu pale mpaka nitakapomaliza. Praise the Lord. Angalia. Focus, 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 focus. Mwishoni anasema unyenyekevu wako umefanyaje? Umenikuza. Lakini huu unyenyekevu, hii ibada ndo inakupa protection, ngao ya wokovu. Ina maana wokovu wako ili uweze kuwa na protection, ili uweze kuwa na ulinzi, ni lazima pawepo na unyenyekevu. Lakini huu unyenyekevu ambao ni ibada unakupa spirit of life. Spirit of life. That's why maandiko yanasemaje? Tafutie hiyo kwenye Yohana, kwamba uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe. Quick.
Yohana 17 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Yohana anasemaje? Uzima wa milele ndio huu. Yohana anasema uzima wa milele ndio huu. Huku Daudi anasema na kwa mkono wako wa kuume umenitegemeza. Daudi anaeleza juu, anaanza na matokeo ya ibada, alafu anakuja kuelezea asili ya matokeo. Are we in agreement? Are we in agreement? Tunakubaliana? Daudi anaanza na matokeo aliyoyapata ya kuwa na ulinzi, protection, ngao ya wokovu, protection. Lakini anaeleza about the spirit of life, roho ya uhai, roho ya kuwa hai kwenye maisha. Tunapozungumza roho ya kuwa hai kwenye maisha, maana yake ni pamoja na uhai wa kwenye roho yako na mwili wako kuwa active, lakini pamoja na matokeo kwenye maisha yako. Biblia inasema moyo uliochangamka ni dawa ya nini? Dawa ya nini? Maana yake moyo uliochangamka, moyo hauwezi kuchangamka kama hakuna spirit of life. Kwa hiyo Daudi anacombine matokeo, anajumuisha matokeo kwamba hapa kuna engagement ya Mungu kwenye nini? Kwenye kuwa na protection, ngao yangu ya kuni rescue, ya kuniokoa. Lakini kuna nguvu ya uhai. Lakini vyote hivi ni kwa sababu gani?
Ni kwa sababu ya uchaji, kwa sababu ya ibada. Lakini Yesu anakuja kukiri, anasema ya kwamba uzima wa milele ndio huu. Maana yake spirit of life unaingiaje? Wakujue wewe, wakujue wewe. Hauwezi ukamjua pasipo ibada. Alafu anasema na Yesu Kristo uliye mtuma. I'm telling you, the power of the name Jesus, nguvu ya jina la Yesu haipo kwa anayetamka, ipo katika eneo la ibada, ambalo ibada hiyo ni Mungu anaweka kituo kwa mwanadamu. Kwa Mungu anapoweka kituo kwa mwanadamu, mwanadamu anapotamka in the mighty name of Jesus, hili jina linabeba ufunuo na udhihirisho wa huo ufunuo ulioko ndani ya jina. Kama hili jina lingekuwa halihitaji uchaji wa ibada, basi kila anayeliita angekuwa ana represent functionality za uungu. Talk to a neighbor. Don't worry, mwishoni nitafanya siwezi kama dakika 10 hivi. You will see the power of God. But I want you to understand it first. Tofautisha kutumia jina la Yesu by the way, alafu environment ikakufavor, na tofautisha kutumia jina la Yesu kwa sababu deep down inside you there is a personal relationship with God. Yesu anaposema uzima wa milele ndio huu, I'm telling you, tuna confusion between prayer na ibada. There's a confusion. There's a confusion. Na tunapo approach the end of the year like this, lazima ujue kwamba you need more the heart of worship. That's why wabobezi wa witchcraft na matambiko wanasemaga no blood no glory. Wangapi kusikia statement? Wabobezi wote, acha hawa hawa ambao tunaishia kwa shehe, nazungumzia magwiji, wanasema no blood no glory. Maana yake wanaposema no blood wanazungumza ibada. Wanapozungumza ibada wanazungumza kwenye kipengele cha spirit of life, kwamba wanapochinja, wanapotoa kafara, that is glory. Talk to a neighbor. Maybe forget about kwamba una maombi ya visa, forget about ya kwamba you need a new job, forget about ya kwamba you need healing. Focus now. Today afternoon, leo Mungu alikuwa ananipitisha kwenye aina takribani 9. Listen to me very carefully. Mungu alikuwa ananipitisha mchana kwenye aina 9. Na sijazimaliza bado. Nazifanyia research. Aina 9 pale kwenye Zaburi 100 mstari wa 4 anaposema tuingie kwenye malango yake kwa njia ya sifa. Aina 9. So I'm working out on them. I'm telling you, between you and money, hela inatakiwa ikufuate, lakini hela haiwezi kukufuata kwa wingi kama there is no heart of worship. That's why duniani, in order for them wapate pesa, ni lazima no blood no glory. Wanapochinja wao ni ibada. Kwa hiyo hakuna ibada, hakuna fedha. Ndio maana aliyekushughulikia akakuroga alihakikisha anachinja, anafanya ibada. Kuna mfano mmoja anautoa humu ndani mara nyingi tu. Nilikuwa namwombea mtu, mikono yangu ilikuwa ni misafi, yeye amevaa blouse ilikuwa ni nyeupe, lakini ghafla nikashangaa yeye amejaa damu, na mimi nilivyomshika hapa kwenye kichwa mikono yangu imejaa damu.
Sasa kana najiuliza what it is. Unajua bwana, mimi maana naambiaga watu wakigombania mali zangu nitafufuka kabisa. Yaani huyu ni mali za baba yake, lakini kuna watu wanataka hizi mali ili wazichukue, wakaenda kufanya ibada Kigoma na Njombe, Makete, if I'm not mistaken. Ngoja nitamwambia advocate ajeelezee hapa. Ili watengue shauri la mahakama, walikuwa wanainua ibada, kesi zinaahirishwa. Walipojilizisha ng'ombe zimetosha, walipojilizisha wamechukua mbuzi jike, amevalishwa sanda, washatoa mbuzi jike kavalishwa sanda, washachukua ng'ombe wakavalisha suti, wakaishonesha, wakiua ya kwamba huyo hata kuja kuolewa, mahusiano hayatakaa. Wakahakikisha wanachukua pia ng'ombe jike wakamvalisha shela, wakahakikisha hataingia kwenye ndoa. Alafu wakahakikisha wanachukua mgomba, wanauvalisha sanda, wanaumwagia damu, wanaenda kuzika. Ukihesabu gharama, wanasema wewe John acha wewe. Nikamwambia wewe wangu ni upi? Nyinyi ndio hamna adabu. Acha wewe. Nikamwambia wewe wangu ni upi? Unajua kuna saa unamwombea mtu mpaka unakafilika. Unasema wewe unataka nini? Tafuteni vya kwenu. Nilikafilika. Pambana, nikasema hapa leo. Na siku umeme ulikuwa hamna, kwa kuna joto, napambana Mungu wangu. Mchungaji huyu. Napambana. Kwa jina la Yesu funguka. Kwa jina la Yesu funguka. Kwa jina la Yesu funguka. Kwa jina, nikasema sasa hii isije kaniletea habari nyingine. Maana kaloana damu huyu. Kabidi niite ufahamu wake. Alafu kabidi nimuite na kipindi kwa ofisi ya admin alikuwa anaitwa God. Kabla God kuna ngoma huko leo sielewi. Njoo uwe shahidi. Maana sika kageuziwa mambo. Tunaomba, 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 tunaomba hapo simu yake inaita. Simu inaita tu. Tunaomba. Anakuja kufunguliwa. Anapiga anaambia fulani amekufa. Sisi tunaomba kuna mtu anakata roho. Nini? Katika timu mojawapo. Sasa mimi sikutaka yule afe. Hayo ni mahesabu ya Mungu. So unajua unatakiwa wakati mwingine adui yako waone baraka za Mungu zikija kwako. Sasa but according to God aliondoka. Sio? Nikamwambia usiposhinda hii kesi mimi naacha utumishi. Nilipambana hii kesi namna hii. Walienda wakapata haki yao. Haki ilirejea. Lakini hawa walifungwa na nini? Kwa nini wenzake wote hawajafungwa? Ni yeye. Yeye ndiyo kuhani. Yeye ndo anaitoleaga kesi, anatoleaga sadaka kila siku. Mungu, baba yetu amekufa, yamkini ameoza kwenye ardhi, lakini mali tunazulumiwa. Yeye ndo analia, anatoa sadaka. Yeye ndo anafunga, anahangaika. Kwa wakajua kabisa tukimpiga huyu aliyebeba ibada tumeharibu kila kitu. Ndio maana wabeba ibada wana vita, sio na maombi, wabeba ibada. Kumbuka ibada ndiyo ndakuelezea wiki ijayo. Ibada ndiyo inaleta maombi na sio maombi yanayofanya ibada. Maandiko yanasema wewe ni ngao ya wokovu wangu, na kwa mkono wako wa kuume umenitegemeza. Maandiko yanasema na kwa unyenyekevu wako umenikuza. In this life, in this life nakwambia, hata wakuvue nguo zote, hata wakuzalilishe, lakini ukibeba ibada, kuna siku aibu wanaokuvalisha inageuka kuwa matangazo yako ya faida. Mimi nilielewa kwenye haya maisha, wacha nimlilie tu huyu Mungu, hata kama nitaonekana mweu, hata kama Nitatembea na fatiki mwaka na mwaka, lakini kuna siku tu Mungu atanielewa. Sitaanguka kwa kuchoka, sitarudi nyuma. Wacha niwekeze moyo wangu kwa huyu Mungu. Mimi nakwambia ibada kwa Mungu zinatengeneza njia. Mimi nakwambia ibada zinazalisha matokeo. Mimi nakwambia ibada zinafungua njia. Kama sisi wengine hapa, mimi ni mmoja wapo, isingekuwa ni ibada kwa huyu Mungu kunipa ngao ya wokovu, isingekuwa ibada kunipa spirit of life in my life, yamkini ingekuwa ni sasa ulika. Kanisa, tukielewa Mungu ametuumba tumpe ibada, tumpe muda wetu. Mungu ametuumba tumwabudu. Mungu ametuumba tumwambie ni yeye peke yake. Ukielewa hilo na ukatafuta ufahamu kwa huyu Mungu, your life will change total. Not a little bit, total. You know the reason ukipigaga magoti nyumbani kwako unajikuta umelala mpaka asubuhi asubuhi hapo. Nini? Ibada. Alikuwa ananipa ushuhuda mwanangu mmoja yuko Njombe. Ananiambia, baba, kuna siku tu nikaona ananiamsha, amka. Nikasema hii ngoma nikiombea ndani nitachemka. Akasema, baba, unajua baridi ya Njombe? Nikamwambia nimesoma lakini muda mrefu. Nisoma Kidugala kule Mkea muda mrefu. Akaniambia nikatoka nje, sijavaa jacket, sijajifunika mavitenge, nimevaa hivi kama vile naenda out au naenda kwenye sherehe. Nikaomba nje kwenye baridi. Nikamwambia haukuogopa kifua? Akasema hapana, kuna kitu Mungu alikuwa anakipitisha kwangu katika moja ya kitu nilichowahi kufanya mbele ya Mungu, nikasikia utofauti wa uwepo wa Mungu ni siku hiyo. Umelala kwenye kitanda chako si kwa cha 5 kwa 6, si kwa 7 kwa 8, si kwa ngapi, I don't know. Throughout the year umebenefit na nini? Kuna saa Mungu anakuamsha kabisa, unazima na alarm. Kuna saa unachukua alarm yako unajiwekea, nitaomba kwa dakika 18 tu au 20. Alafu alarm unachungulia kila saa muda. Hivi kamda kamefika. Mwanangu Mungu akubariki. Kumbe na check. Mbona nimepiga? Sasa unafikiri huyu ameniweka kwenye nini inaitwa hii display yake kwa ajili gani? Si ibada tu kwa Mungu. Mimi ni nani mpaka niweke humu ndani? Mimi ni nani? Hii si ibada tu, sio? Kwa sababu she believe kwamba once I'm here kuna kitu Mungu anafanya. Hii ni nini? Hii ni ibada. Hii ni nini? Yaani mimi kuwa hivi nilivyo leo ni ibada. Kwa hiyo ukinyanyuka kunishughulikia una kazi. Nakuhakikishia, jaribu uone. Hallelujah. I remember nilikuwa niko Kihesa Iringa. Nahubiri Injili. Siku ya 4 akaja mtu mmoja ndo kajitoa mwanga mailizi yake anapumua huko na huko. Mimi nakumbuka nilikuwa nahubiri juu ya kutoka that day. Nikiwa nimefunga macho, I'm preaching the gospel like nobody business. Nanyosha mkono wangu namna hii. Nahubiri. Yule jamaa alipigika. Aliletwa namna hii. Sasa usiombe asasi. Uone ngoma inapumua huko. La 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 la. Sasa wanataka wan disconnect. No, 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 leave him. Let me preach the gospel. Yule mtu wakati wanafanywa interview, akaambiwa tulifanya assessment ya huu mkutano. Kwa tukaanza kushughulika na picha ya mhubiri. Kwa tukaona this labda leo tuje kujaribu. Leo tuje kujaribu. Nikasema hivi. Nikamwambia mwenyekiti, nikamwambia pastor, mwambie amechelewa. Let me tell you something. Moyo wa ibada unakutengenezea kinga. Yesu aliposema ulimwenguni mnayo ziki, lakini jipeni moyo mtashinda. Hatushindi kwa kupiga kelele. Tunashinda with a heart of worship. I remind you, Before you speak anything cha kiroho, what is the power behind that thing? Unapotamka kitu cha kiroho, nyuma yake kuna nguvu ipi? Hallelujah. Wangapi wanasema pastor tumekuelewa? Kwa Jumatano ngapi mwaka uishe? Eh? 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 Hebu kuanzia leo, find a way to be close to God. I know you are close to God, lakini ongeza energy. Ongeza nini? Ongeza nini? Ongeza nini? Ehe. Usikose Ijumaa maombi, usikose Jumamosi maombi. For leo nilikuja just to teach you. Unajua wanaotujaribu ni wengi, wanaotutafuta ni wengi. Pasipo ibada, wakuzikwa Kinondoni watazikwa Kinondoni, wakuzikwa wapi? Kwa Kondo watazikwa wapi? Wakusafisha watafanyaje? Lakini ili tuweze kusurvive, to experience the spirit of life in everything in your life. Kumbuka spirit of life ni kwenye kila kitu. I'll come to teach about the spirit of life next time. Lakini spirit of life ni kila kitu in this world. In this world. Wengine hapo unaamka asubuhi Mungu anakuambia haya haya. Leo usipake, unapaka makeup yako. Unasikia kabisa kuna tanka tarababa. Unasema yani leo naye saizi anataka nini? Una focus na kioo. Don't disconnect that thing. What if hiyo ndo siku Mungu ameifanya? Anataka igeuze makeup ibebe glory, utukufu. Unaanza, ndo maana mtu mwenye moyo wa ibada, don't count on him hata kwenye appointment zako. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. When I was dating my wife, siku moja sasa tunajua mimi nikamwambia toka mwanzoni, nikamwambia mimi hapa sina maisha nje ya Mungu. Kwa mimi hata kwenda movie sijawahi toka nazaliwa. Kwa hiyo usije ukaona siku na miwani ya kuangalia movie kama ya kwako ile kuta miwani kwenye gari yako ukasema ngoja nikuchukulie. Utaishia tu This life is so funny. So kwa kuna saba niko naye hivi. Yaani anaonyesha kitu nimeshahama. Nishafanyaje? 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 Naambia haya, saa saba tutaenda lunch. Saa saba ngoma ndio si alipuka hapo. In the mighty name of Jesus. Akipiga naambia mama tunasikia ngoma zimelipuka huko. Baadaye baadaye. Let me tell you something. Wewe even in your office hawajui wewe kipaumbele chako nini. Je, ni breakfast? Ni lunch? Let your people surrounding you waone, sio wewe kwa kuzungumza, waone ya kwamba huyu mwenzetu when it comes kwa Mungu wake haumtikisi. Mimi baba yangu mzazi, I love him sana sana. He's my hero, yani nampenda mno, lakini hata yeye anajua when it comes to my God hanipandikizi ratiba yoyote. Sasa wewe hata simu yako yenyewe inajua when it comes kwenye kufungua Instagram, ibada haina priority kwako.
Heri mtu yule aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake. Bwana naku Bwana. Haleluya. Nilipokuwa seminari nilijiunga kwaya ili kuepusha vurugu ya kwenda kulima. Lakini ndio hivyo nikafukuzwa kwaya, wakaniambia naimba uki. Naambiaga Mungu basi hata katika watoto wangu ndo nao hao hata mmoja basi ajue kuimba. Yaani nifutwe machozi. Let me tell you something. Paka nguo yako unayoivaa inatakiwa ijue imevaliwa na mbeba ibada. Fanya ili zoezi kuanzia leo, kwamba unakiambia kitanda changu mimi ni mbeba ibada. Alafu niambie kama watakuja kukuchapa fimbo ukiwa umelala pale. Alafu utaniambia kama ukimwambia Mungu nitaamka saa 8 au saa 7 kuomba, kama utashindwa kuamka. Unatakiwa unapotokea mahali ibada ikupe utisho. Utisho wa Mungu hauwezi kutembea na wewe kama ndani hakuna nguvu ya ibada. Nguvu ya maombi inaletwa na nguvu ya ibada. Si nguvu ya maombi inayoleta ibada. Sasa wewe ofisini kwako hawajui. Unajua siku moja kwa kila nikipita mahali fulani nasikia harufu ya pombe. Siku moja nafanya maombi, nikajua yule bingwa huyo hapa, nikamwita ofisini. Akaniambia, Pastor, mimi nahitaji msaada wa Mungu tu. Nampenda Mungu. Yaani hapa yenyewe nimerudi home saa 11:30. Sasa akaniambia, unajua hii chocho yenyewe naokaga pale. Ile huwezi kukaa kama hujawahi. Maana yake napiga tu mswaki na kula kula vitunguu kidogo. Nini? Nampenda Mungu. Nikamwambia usijali, utakuja kuiacha hiyo. Angalia mtu wa namna hii ana utayari. Ibada pasipo tayari hakuna kinachofanyika. Chukua sadaka yako tumshukuru Bwana. On Saturday nakuwa na very very special prayer. Inasema ni changu. Hallelujah, hallelujah. Unajua kwa nini wewe ukisikia bundi unachanganyikiwa? Ukisikia tu paka usiku unakatisha ka usingizi. Why? Wewe jina lako kwa nini? Ofisini ukisikia jina lako limekatwa au hujaandikiwa posho, kichwa kinawaka moto. Why? When you have the heart of worship, unaambia God, kuna siku utanifanyia compensation. Watarudisha hii hela yangu. Alafu you keep quiet. Hallelujah. Sema moyo wa ibada. Next week I'll go deeper. Bwana Yesu asifiwe. Au kama Friday nitafundisha. I mean kama Friday nitakuwepo, naweza nikaendelea nayo, lakini nataka tuhame kwenye mioyo yetu kuteseka na majibu ya maombi ambayo tumekuwa tunatafuta kwa muda mrefu.